Usijali. My wife ni my wife wangu tu.
Kweli.
Yeah, kwa hivyo twende naye.
Bwana, twende nalo.
Yeah.
Shamshem, Diana Yegon, inakuwaje?
Yes. Yes. Niko poa.
Nimefurahia kuona bana.
Good to see you too.
Unajua tumetoka bana, the last time nilikuwa nakushow kwamba the last time na mimi na D bana tulikuwa tunapiga station fulani hivi ya shule.
Naam. Yeah.
Ilikuwa inaitwa ECN bana. Sasa Diana Yegon pale alikuwa anapiga drive show, ni mkali huyu mtoto.
Yes.
Ni mkali.
Moto.
Ah, we ni mkali sana.
Thank you.
So alikuwa anapiga drive pale, mimi nilikuwa napiga gatara ile time.
Asante. Mm, yes.
Alafu na daluga ya fasihi sometimes asubuhi on Saturday hivi. Sasa saizi nakuona bana, miaka imesonga kidogo, vitu vimebadilika almost 6 years.
Almost 5, 6 years later.
Hey, mbali sana.
Yes.
Alafu tukapatana tena juzi na tulipatana kwa tukalia wote mazee. Kenya dhidi ya Madagascar.
Ah, yes. Pale Kasarani.
Si ndio tumepatana tena pale Kasa.
Yes.
Inakuwa fresh sana. Mazee, safari imekuwaje Presenter Kai? Manake nimekuwa na wasiwasi sana kama utaingia because ya kuja hapa.
Safari gani ama ya kwenda wapi? Oh, ya kuja hapa.
Manake unajua ndio nilikuwa naingia hivi nikajiuliza kwamba bwana muda umekata, Presenter Kai ataingia, alafu nikaingia nikaangalia post ya mwisho ya Presenter Kai. Post ya mwisho ya Presenter Kai wala alikuwa amesema kwamba my wife ameniitisha pesa ya salon. Nikamwambia kae chini mazee nimbomoe kwanza nywele. Alafu naangalia ni kama muda unakata sasa, najiuliza huyu jamaa anabomoa nywele ama anakuja show.
Ya, nilikuwa lazima nihakikishe kwamba mrembo wangu anapendeza hata tukikuja hapa, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba akitoka akienda saloon hatakuja interview, atachukua muda kule, mambo ya saloon ndo hayo.
Yes. True. Yeah. Kweli. Bana wewe.
Kwa hivyo nikaamua kumkalisha pale chini, nikabomoa, si ndo anarembeka.
Kweli. Kama inavyoonekana bwana.
Nywele ziko sawa.
Mm-hmm.
Eh bwana, nimeona pia umezungumza kwamba ni your anniversary pia.
Ni ya tarehe 19.
Sadfa iliyoje? Sadfa.
Leo ni anniversary yetu.
Mm.
Yeah, kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Bro, leo ni tarehe 19.
Yeah.
Bro, hiyo jamaa alitupigia kelele bwana.
Masiku za kimbia.
Tarehe ni 19. Tarehe ni 19.
Nakumbuka.
Maeneo ni Kilifi, maeneo ni Chonyi.
Yeah, Kilifi, Kitsoeni pale tukafanya harusi moja nzuri ya kufana isiyo na mfano, na tunashukuru Mungu.
Yeah. Mazee ilipendeza tu. Yeah. Mwanangu, mwaka mmoja ambao tayari leo mnasherehekea mwaka moja. Mwaka mmoja umekuwaje na imekufundisha kitu gani kama Presenter Kai?
Hata si mwaka mmoja, lakini kwa ile miezi tunashukuru Mungu.
Yeah. True.
Nimejifunza nini kwenye ndoa ama kwenye maisha?
Ndio, kwenye ndoa.
Kwenye ndoa Mungu alinipa chombo.
Yeah.
Na nashukuru na najivunia kwake.
Alai. Noma sana. Shamshem, umejifunza nini kwa muda ambao umekuwa pamoja na Presenter Kai?
Uh-huh. Nimejifunza kwamba marriage haina manual.
Yeah.
Yeah, si tunajibamba tu kivyetu. Yeah.
Noma sana. Kuna kipindi fulani pia tumalize umbea mwingi sana hapa ndani bana, manake leo mpo muda pia unakuwa unakata sana. Kuna kipindi fulani washikaji walikuwa wadai kwamba bwana Presenter Kai yani kama ndiye anakuwa anasifia sana mama sana. Sasa leo mama bwana atuambie ilikuwaga vipi kwamba washikaji walikuwa wadai kwamba unasifiwa sana, usifii sana mzee.
Si mama,
Ah.
mrembo, demu wangu msupa,
Unajua wanangu.
Buda, ukisema mama, sasa ukisema mama inakaa vibaya sana.
Saa
unamzeesha mke wangu.
Sema mama yani
Mpe majina ya sahihi bwana.
Interview nili expect itakuwa ngumu sana.
Unahitaji
You know?
ambia furaha tu.
mke wangu mama? Ai.
Mama, sio? Mama iko poa.
Mama yani.
Sema tu shemeji.
Shemeji, sawa.
Shemeji yako.
Bana, wadai kwamba bwana Presenter Kai yupo sana anamzungumzia sana shemeji sana, lakini shemeji pia upande wa pili kwamba anayapokea tu maua, yeye asemi sana.
Mm.
Ama ndo kawaida yako?
Kawaida yangu kufanya nini?
Yaani kwamba umetulia, uzungumzi sana.
Mm. Kumsifia yeye ama?
Eti ule nadhani mliziona zile story ya kwamba bwana Kai anamka asubuhi kwamba my wife, my wife, mchana my wife.
Mi hata mi nashangaa. Kuna shida gani yeye kunisifia?
Lakini wife naye aseme kwamba my husband, my husband, asubuhi, mchana, jioni, kutwa nini.
Mi namsifia, ni watu wanachagua kusema mi simsifii.
Kweli.
Not unless ya complain basi, hapo ndo kuna.
Mshaniona na complain?
Bwana, complain. Au complain. Au complain.
Mm.
Kwa sababu ako sawa,
True.
Mm.
naridhika, nafurahia, na enjoy.
Yeah. Noma sana. Kai, wewe ni mazee, kwanza nataka nikupongeze kwanza, manake yani miongoni mwa vijana wengi mazee ambao wamejituma sana hapa ndani ya 254, Yaani ukianza kuwataja lazima pia wewe utakuwa miongoni mwao. Na wanasema kwamba numbers don't lie. Ukiangalia mpaka pale kwenye mitandao mwanangu, wanaupiga mwingi sana. Yaani kila siku kuna ile hatua fulani ambazo unazisonga sana. Na baada ya pale pia umeamua kwamba upigi tu Kenya, lakini unapiga Afrika Mashariki na Afrika pia. Umekuwa pale TZ pia umepiga na wao pia. Sasa before hata tuzungumzie sana kuhusu ule ukuaji ambao umekuwa nao mazee, ambao ni kitu cha kupigiwa sana, mfano watu wengi wanaiga. Wakati umekuwa pale Tanzania juzi, maanake ndio umekuja juzi tu, sio? Wakati umekuwa Tanzania, kuna kitu fulani ambacho umehisi kwamba yani in terms of entertainment hivi ya 254 na Tanzania, unahisi kwamba ni sehemu gani ambayo wametuzidi ama ni sehemu gani ambayo tumewazidi, kitu ambacho tunafaa kujifunza kutoka kwao wao wajifunze kutoka kwetu?
Tunafaa kujifunza vitu vingi. Mi nilikaa pale muda mchache sana, na pia sikutangamana na watu wengi, na pia sikuenda kwenye matamasha. Ifikie hatua kwamba nianze kulinganisha Kenya na Tanzania. Hata mtu ambaye yuko Kenya anaweza bado kuona utofauti ambao upo kati ya Kenya na Tanzania. Kuna vitu vingi tu sana ambavyo vimeachana. Kwa hivyo sidhani kama niko sawa kulizungumzia hilo. Siku interact sana na watu wengi. Labda nikirudi tena, nikienda kwenye matamasha, nikikutana na wasanii, wadau wa kule, tukizungumza kwa undani, nitaelewa zaidi. Lakini kufikia sasa sijui mengi kuhusu Tanzania.
Maanake kuna interview wakati nilikuwa nakucheki pale, dhani ilikuwa safi, ukadai kwamba ukiangalia kwamba individual, kwamba ni mtu kwa mtu, kwamba tupo vizuri sana, lakini ikifika kwamba ni kama kiwanda kwa jumla, kama industry, kama wametuzidi. Hivyo naona kama ulikuwa umezungumza.
Kwa hilo ni sawa, kwa sababu kwa upande wa Tanzania nadhani wako mbele kiupande huo, na ndio maana Kenya wengi wanapenda sana kuigiza vitu viko kule Tanzania kwa sababu wako mbele, upande wa comedy, hata kwa muziki pia wako mbele. Na nikasema hivyo kwa sababu yeye aliuliza kwamba unadhani ya kwamba Kenya iko mbele ama ni Tanzania imewazidi Kenya. Lakini Kenya katika nguvu za mmoja baada ya mwingine, ya kwamba kuna content creator, kuna msanii, kuna watu ambao wanafanya vizuri zaidi ya wasanii ambao wako Tanzania, both kwa content, comedy na wasanii.
Noma sana.
Lakini kwa ujumla wale wako mbele, lakini katika kuangalia mmoja baada ya mwingine, wapo wengi Kenya ambao tunawajua wanafanya vizuri sana.
True.
Lakini ni swala la muda tu.
Vibe.
Ikifika muda wataonekana.
Inapendeza. Shemshem. Bwana, ni pia uko mstari wa mbele sana pale inavyokuwa kwamba content inavyokuwa unazungumzia kuhusu content pia upo mstari wa mbele pia sana kwenye kusukuma content sana. Na kuna kitu kimoja pia nakumbuka kuna hafla fulani umekuwa nayo juzi pia. Kwa nini kuhusu content creation sana. Na wakati pia ulikuwa unazungumza sana, ulikuwa unazungumza kwamba ni kitu fulani ambacho content for now ni kitu fulani ambacho unahisi kwamba wengi wangejua mapema sana na wasukume zaidi. Ni kitu kipi ambacho maybe una feel kwamba vijana wengi sana ambao wako into content sana hawaja get it right? Yeah.
Sidhani kwamba tuko kwa ile point ya wao kuto get it right. Tuko katika hali ya transformation. Kuna wakati content ilikuwa inachukuliwa kama joke, haikuwa kitu serious. Ukisikia kwamba mtu ameingia into content creation, huyo hayuko job, anajibamba tu. But right now content creation watu wameichukua kama full time job. For instance, sisi tuko kazi.
Mboka.
So tuko mboka, tunatafuta.
True.
So sahizi watu wanaacha kufikiria kuhusu white collar jobs, wanaacha kufikiria lazima akuwe daktari, lazima akuwe these white collar jobs. Wanaanza kufikiria sasa, mi nimefanya media, nimefanya communications, bado naweza chukua hizo skills zangu niingize into content creation.
True.
Yeah, so kuna hiyo transformation sahizi.
Noma sana.
Yeah.
Kuwa na kwenye mahusiano tunapiga content pia ni vitu fulani ambavyo tunafaa kujua bana kwamba kuna muda fulani ambao ni wetu wa kazi, kuna muda fulani pia ambao ni wetu pia kama familia pia. Unahisi kwamba kuna time fulani ambayo unapata changamoto pia kidogo kuhusu kusukuma kazi zako na pia upande wa pili pia kama shemeji yetu pia. Kuna ile gap fulani ambayo una feel kwamba ipo katikati ya kazi yako na mahusiano pia, kwamba lazima tu balance kwa pamoja, tuipatie mia mia.
So balancing family na kazi.
Ndio.
So for us we understand like 100% tuna understand hii ni kazi na hii ni content creation. We don't post everything. Yeah, sisi tunaamua leo, by the way, This is what we are posting. There is a lot of things that we don't share out there.
True.
Yeah, so tuko kazi. Mtu unaenda job 8 to 4 and then you are back to family.
Noma sana. Yeah. Presenter Kai, kitu ambacho unasema kwamba bwana manzi, hii kitu ningekijua mapema.
Yeah, man.
Like maybe unazungumzia kwamba hii kitu ningekijua mapema sana.
Mke wangu. Yaani ningemjua mapema, we mngekuwa mbali, si ndio babe?
Ungejua mapema ingekuwa mbali.
Yeah. Ai, lakini Mungu ana sababu na wakati wake na majira.
Yeah.
Lakini ningemfahamu kitambo na zamani.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana ningelikuwa nilianza kufaidi zamani.
Yeah.
Lakini yote hutendeka kwa mema na tunamsifu Kristo.
True. Vibe sana. Bwana, kazi zako, nyimbo zako mingi sana. Mimi wakati nakuwa nazisikiza pia, wewe ni mambo ambayo unashukuru sana, like unashukuru sana, unatia sana moyo sana. Ni maisha bro yamekufanya kwamba uwe ile mwamba fulani ambaye unashukuru sana kwa hata mambo madogo sana, umemshukuru sana mama, mashabiki, advice ambazo unazitoa pia kwenye mitandao sana mara mingi. Ni mwamba fulani ambaye unashukuru zaidi, lakini maisha ambayo yamekuweka kwenye nafasi fulani, maisha ambayo umekuwa ama imekuwaje, ama ukuaji wako umekuwaje?
Kimungu Mungu.
Kimungu Mungu.
Kimungu Mungu, kimiujiza miujiza.
Yeah.
Na naimba kitu ambacho kiko ndani kwa sababu huwezi kuempty kitu ambacho hakipo ndani.
Yeah.
Ukiona kitu ambacho kinatoka kutoka kwa kinywa cha mtu, basi hicho ni kitu ambacho kimejaa ndani yake. Kwa hivyo moyo wangu umejaa kushukuru sana.
Yeah.
Kutokana na kwamba nipo jinsi nilivyo kwa sababu ya Mungu, nimefika mahali kwa sababu ya msaada na upendo wa mashabiki, familia yangu kunishikilia, kunielekeza vyema.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ninapokosa cha kuwapa na washukuru.
True. Vibe. Masauti alizungumza juzi, umeipost jana by the way. Masauti bwana Davo aliposti kipindi fulani alikuwa papa hapa akasema kwamba hakuwa mzuri sana darasani yule jamaa.
Na nimeipost leo.
Ni leo ya.
Umepost leo? Ah, nakimbiza sana. Echo 254 pia ukaipost pia. Sasa ni Echo ulipost jana.
Ya Econ jana, ya Econ jana.
Ah, sasa nilipitia Echo. Echo pia kipindi fulani nikasema kwamba yeye sasa kwamba kuwa mzuri lakini changamoto za home zikafanya mambo akadrop hivi. Ukasema pia kwamba ukuwa mzuri sana na ukaeleza washikaji kwamba mimi nilipata grade fulani hivi kwenye KCSE. Kitu fulani ambacho unaweza kizungumzia sana ni kwamba kuhusu masomo sana, kwamba bwana mimi sikuwa mzuri sana lakini nipo sehemu fulani. Ni ujumbe upi pengine ambao unajaribu kupitisha kwamba bwana tu shuleni tutie ama tuwe lakini tufanye kitu fulani?
Usivunjike moyo, usikate tamaa.
Yeah.
Grade uliyopata haiwezi determine sana wewe utakuwa nini kesho yake.
Yeah.
Kuna mtu alifeli darasani lakini akashikilia sana talanta.
True.
Kama Echo, yeye ni msanii na anafanya vizuri. Hakusoma si kwa sababu hakuendelea, ni kwa sababu ya shida za nyumbani, sio karo, lakini labda hali ngumu ya maisha.
Yeah.
Masauti hakusema shida ya kulipiwa karo.
Hakuwa mzuri.
Yeye mwenyewe aliona bwana, mamangu mimi nakupotezea hizi pesa bwana, wacha mimi nichomoke.
Hakuwa mzuri. Noma sana.
Akaingia kwenye usanii.
Yeah.
Wako wengi ambao sasa hivi wana regret sana kusoma kwa sababu hawana kazi.
Umewekeza sana alafu mwisho wa siku hauna kazi.
Degree ziko nyingi sana kwenye mavitanda, unaona.
Yeah.
Lakini nataka tu kutia tu mtu moyo kwamba usijiangalia kwamba ulifeli darasa fulani, hukumaliza shule.
Yeah.
Hapana.
True.
Kuna kitu unaweza ukakifanya, na labda hicho hicho kitu ambacho unaweza ukakifanya ndo Mungu amekipanga kupitia hicho, hapo ndo kwenye maisha yako.
Yeah. One time.
Kwa hivyo usi give up, usikate tamaa.
Noma sana. Shemshem, hii niambie, wakati upo na huu mwamba fulani pale Presenter Kai, kuna kitu kimoja ambacho maybe yani unajua kwamba tukipatana pamoja kuna wewe alafu kuna yeye. So lazima tupatane pamoja ndio at least tuchague kwamba tunaenda this way, sababu wewe uko na your way pia alikuwa na his way pia.
Yeah.
So lazima tupatane katikati ndio tu flow pamoja. Ugumu gani ambao uliupata kwa huyu jamaa ku make sure kwamba energy yako ina fit na yeye, kwamba twende na yeye anavyoenda? Kitu kimoja ambacho uko unakikubali sana kwake kilikuwa kitu kipi?
Aggressiveness. Akishaamua kuna kitu anataka tufanye, lazima tufanye hata kama mi sijisikii.
Yeah.
So mi nishajipanga, siku yangu itakuwa hivi na hivi, alafu yeye he's a go-getter. So akishaamua we are going this way, we are going this way.
Yeah.
Yeah, so it's at first ilikuwa challenge kwangu, but nimelearn we've agreed to disagree because There's a lot of advantages kwa hiyo aggressiveness yake.
Wow. One time.
Yeah.
Watu ambao hawakuamini, binafsi mimi nakujua na mimi nakuamini. Kuna watu ambao hawakuamini na waamini kwamba una pesa za kumnunulia presenter Kai gari, kumnunulia presenter Kai baadhi ya zawadi. Yani kuna baadhi ya vitu fulani tu presenter akaposti bwana kwamba mi my wife amenipatia hii zawadi. Ah, hapana bwana, hii si ya Diana, Diana hajambaia, Diana nini. Comments kama hizo unazichukuliaje na unasemaje?
Sasa nitafanyaje?
Kuna moja uliona juzi kwamba presenter Kai anasema kwamba my wife amenunulia gari kwenye birthday yangu.
It's their opinion. Yes.
Sasa zikawa kwamba presenter Kai bwana, mkewe hawezi kuwa na pesa za kumnunulia hii gari. Uliziona lakini?
Niliziona.
Ehe.
Yeah. Sasa nataka nijibu nini?
Unazichukuliaje na kauli yako ni gani? No, manake yani wewe mwenyewe unazichukuliaje because yeah, kuna ile una yeah.
It's their opinion. Hawaishi na sisi. They don't know the kind of jobs that I do. Kuna zile wanaona, kuna zile hawaoni.
Yeah.
Ni opinion yao.
But ulimnunulia gari.
Sasa nitafanya aje?
Kwani tumekuja na mguu hapa?
Tukimaliza show tuende tukupatie lift basi wewe.
We mbona
Unaishi wapi?
Wanangu, sasa
heshima idumu, heshima idumu.
Unaishi wapi? Tunaweza kudrop.
nimemuuliza tu. Eh? Ah, nimeuliza tu kwanza, nimeuliza tu presenter.
Yeah, after short hatutakuitisha hata za mafuta.
Na talking about mziki wa kwetu kama ile kwamba una been promoted sana, mzuka sana, music sana. Ishawahi kuletea kipindi fulani noma kwamba kuna yule msanii fulani amefeel kwamba umetumia goma lake hivi kabla kwa hiari yake ama kwa hajakupatia hiari yake, alafu goma limeenda fit ama content yako imeenda poa, baadaye msanii akakucheki kwamba yo, ulichokifanya bwana ni safi, lakini mimi sijapenda because umetumia goma langu nini, story kama zile.
Bado, lakini hata ingetokea huyo msanii ndo angekuwa hajielewi, kwa sababu ninachokifanya mimi chanifaidi kwa kuweka watu burudani, kuwapa, lakini kiupande wa pesa ni huyo msanii ndo anapata.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hata kama haoni chenye nafanya, lakini automatically kwa account zake ndo hela zinaridi, sio kwangu.
True. Yeah. Yeah.
Kitu ambacho watu wengi sana hawakifanyi, kwa sababu hizi ni nyimbo ambazo ziko copyrighted.
Yeah.
Kwa hivyo anytime mimi nina post, hiyo ni advert, ni marketing ya ngoma ya huyo msanii.
Ya ngoma yake Yeah.
Kwa hivyo in fact hata ni yeye ndo anafaa kunicheki kimapesa.
Yeah.
Aseme bwana, umetumia sana hii ngoma yangu, shika 20,000, shika 50,000 hivi.
Yeah.
Hiyo ndo ina style. Lakini in the meantime, kufikia sasa bado hakuna mtu.
Yeah.
Wale ambao wanakuja ni wale ambao wanajua na umuhimu wa kile ninachokifanya, kwa hivyo wana appreciate sana.
Yeah. Talking about ku appreciate pia.
Yeah.
Sasa umesema kwamba ni msanii anafaa ku appreciate kitu ambacho anakifanya, lakini sio kwamba kuja kutokana na mapato fulani, sababu yeye mwenyewe ndiye anapata. Wewe ni kama una promote kazi yake.
Yes.
Kuna wasanii wengi sana wamekuwa wanafanya kazi zao sana. Yaani umekuwa kama una promote sana. Yupo mmoja pia shwai kuja na ukamkubali kwamba bwana Mwamba nimepiga naye fresh ikaenda, na akasema yenyewe mazee, asante, umepiga kazi fresh na mimi nashukuru pia presenter.
Wapo wengi.
Yeah.
Wapo wengi. Kuna wale ambao hawana namba zangu, kwa hivyo wananiangalia, wananicheki, wanasema nimeona chenye unakifanya. Lakini a good number 99.9999% sio wa Kenya, ni Tanzania.
Yeah. True.
Kwa hivyo Watanzania ndo wana appreciate sana kitu nafanya, wanaona thamani ya kile ambacho nafanya. Wanaona nimepiga ngoma yake challenge ya kwanza, pili, ya tatu, wakiona challenges venye zinaenda kwenye mitandao, then wananicheki wanasema kaka, tunaona unakifanya, na mimi ndo mwenye nyimbo, naomba namba yako nikuwekee, asante. Sasa unapata mtu hapo amekuwekea 100,000 ya Tanzania, si nyingi huku, lakini angalau unaona kabisa huyu mtu ana shukrani, anashukuru kitu namfanyia.
Yeah. Yeah. Ana appreciate na shukrani pia. Yeah. Bwana, kwa nini 99.9% watoke TZ? Because mara mingi sana hata in terms of kupush project zetu, mara mingi pia sana kuhusu ule umoja wa wasanii, yani mara mingi sana kwa nazungumzia sana kuhusu Tanzania. Kwa nini una feel kwamba Kenya tuko na tatizo gani? Yani mbona tu appreciate sana vitu vyetu sana?
Na sio si tatizo, ni ignorance tu, kwa sababu sijui kama hawajaona umuhimu wa kupush.
Yeah. Yeah.
Wengi hawajaona kuwekeza katika kupush kazi zao, na one of the ways za kupush ni hiyo through wasee ambao wako kwenye mitandao, kwenye media, both online na hizi zinaitwaje, broadcast, mpaka kwa print.
Yeah. Yeah.
Anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba kazi yake inapenya. Kwa hivyo si ati kwamba ni ile tu labda ujuaji.
Yeah.
Ujuaji, labda aone tu kwamba Mi naweza tayari.
Vibe sana. Kuzungumzia kuhusu mitandao, kusukuma kazi na nini na Diana Yegon, kitu ambacho maybe umekilearn kikubwa sana na ni kitu kimoja pia ambacho nyinyi ni vijana pia, na mimi naamini kwamba nyinyi watu wengi wanawatazamia sana. Sio tu kwenye mapenzi, lakini kwa kazi nyingi ambazo mnazifanya kuna watu wengi sana ambazo wanaziangalia, na pengine pia kuna wale ambao wangependa pia kufanya kwamba bwana, ilikuwaje mpaka ikafika point fulani. Power ya social media katika maisha ya mtu yote yule ambaye ipo kwenye creative industry, unaweza izungumziaje?
Hauhitaji, sio lazima upate support ya mtu. You can start from where you are. Usitafute excuse ya simu yangu sio iPhone. You can start with whatever phone you have. Along the way utapatana nao watu wa kukusupport tu. Watu watapenda content yako.
But si any phone bana. Hii ya Davo haiwezi fanya content.
Kuna watu tumewajua through those phones zenye haziko very clear.
Davo.
Yeah.
Later on wanakuja wanapata pesa, wananunua hizo simu zenye ziko much clearer. So long as you have talent, uko na ile content ambayo watu watapenda, eventually it will pay off.
True. One time. But in short, maybe kuna kitu kimoja cha mwisho ungependa kuzungumzia, kuna mtu ambaye ungependa kumpiga shout out pia.
Yangu tu ni ku shout out everybody who's listening to Radio 47 na mashabiki wetu, tunawapenda sana. Najua huko kwenye mtandao huwa tunapatana most of the time pale kwa comment section, tunaweza kosa kureplyia every comment, but we see you guys, tunawa appreciate sana.
Safi.
Yes, see you at the top.
Social media platforms za kwako once again.
Diana Yegon, across, yes.
Diana Yegon, one time. Bwana walipata kamdomo kule, akakuwa mnyonge bana. Sasa walipata kamdomo kule mnyonge ukamvamia sana.
Si mnyonge, ndo alivyo hivyo.
Davo ameria sana, Davo ameria sana.
Tutajua.
Sasa
Wasikilizaji wataona matokeo kwenye mitandao.
Noma sana. Bwana, kauli yako ya mwisho, parting shot ya kwako na pengine kwa mashabiki ungependa kuambiaje?
Tunawashukuru sana mashabiki. Wasituchoke. Wajue kwamba tunawapenda sana. Najua wengi wanatupenda. Yeah, kwa hivyo tunawapenda na wazidi kutupatia support.